Zaidi ya habari.
Waligani mwanamchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ungane nami mwanamchezo mwenzako Tafel Rashid, kipenda nite beki mtakatifu, utakuwa hujakosea hata kidogo. Karibu tukupe zile habari zote za kimichezo ambazo zimejili na ambazo zinaenda kujili katika ulimwengu wa kitaifa na ulimwengu wa kimataifa. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kwa nyota wa AS Vita Junior Ngoma mvutiwa na taarifa ya kuhusishwa na miamba ya soka la Bongo Simba Sports Club. Junior Ngoma, kiungo wa kati wa AS Vita, anapenda sana kucheza karibu na Fabrice Ngoma sababu ni kiungo anayemuhusudu zaidi. Nyota huyo anaamini kucheza karibu na Fabrice Ngoma kutamfanya awe bora zaidi. Hata hivyo, nyota huyu anaheshimu mkataba wake na AS Vita, hivyo Simba na AS Vita wakifikiana, tutamwona Junior Ngoma akisimama na Fabrice Ngoma katikati ya dimba siku chache zijazo pale Msimbazi. Ni kazi sasa ya Abdelhak Benchikha na wenzake kupitisha jina la Junior Ngoma ambaye anawavutia mabosi ya klabu ya Simba. Junior Ngoma ni bingwa wa kutengeneza mabao huku akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti yenye macho na free kick. Unaambiwa ana uwezo wa kufunga mabao kwa macho huyo. Huo ni utani tu mwanamchezo mwenzangu ambaye nimekudokeza. Lakini tukiachana habari hiyo, unaambiwa John Bocco mkataba wake wa klabu ya Simba unafikia tamati mwisho mwa msimu huu na hakuna mazungumzo yote ya kuongeza kandarasi mpya. Simba hawana mpango wa kumpa mkataba mpya John Bocco huyu mwenye umri wa miaka 34, ila wapo tayari kumwacha ndani ya timu yao kama atakubali kupewa majukumu mengine. Bocco amefanya mengi sana pale Msimbazi, mabao yake yameipa mafanikio makubwa timu hii. Je, ni wakati sahihi wa klabu ya Simba kumwacha John Bocco? Ili ni swali naliacha kwako mwanamchezo mwenzangu ambaye ananifuatilia sasa hivi kupitia channel yetu ya nPoint TV ambaye unatufuatilia sasa hivi, na nikumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Na moja kwa moja tuvuke mipaka kuelekea katika medani za kimataifa. Tunaambiwa Jude Bellingham anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga mechi 4 mfululizo za UEFA Champions League akiwa na uzi wa Real Madrid. Nyota huyu amefunga mabao katika michezo yote minne aliyovaa uzi wa Madrid katika usiku Ulaya, ambazo timu hizo ni Union Berlin, Napoli, Braga na Napoli tena. Unaambiwa hawa Napoli vipi? Kawakodi maana kawala nje ndani, yani kwao na nyumbani kwa Madrid. Na mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafel Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, na nikumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bye bye.